Habari na karibu, hii ni ANDRO_TZ. Moja kwa moja tuende kwenye video yetu leo. Rekodi kubwa alizowahi kuvunja Diamond Platnumz. Amezaliwa Tandale, sehemu yenye sifa nyingi ambazo sio nzuri kuzieleza kwa watu waliomfahamu kupitia mafanikio yake. Ukweli pekee ambao huwezi kupingika, Diamond Platnumz ni mzaliwa wa familia ya kimaskini aliyekataa kuishi kinyonge na kuamua kutumia mziki kama daraja la mafanikio na kuishi maisha ya kifalme. Na hizi ndizo rekodi alizozivunja Diamond Platnumz. Tuzo tatu kwenye wimbo wake wa kwanza. Wimbo wake wa kwanza ulioitwa Nenda Kamwambie uliotoka mwaka 2009 ulimpa tuzo tatu ikiwemo msanii anayechipukia. Namba 2, kolabo na wasanii wengi wakubwa na wa kimataifa ambao ni pamoja na Rick Ross, Ne-Yo, Jason Derulo, Omarion, P Square, Vanessa Mdee, Mr Flavour, Fally Ipupa, Davido, Tiwa Savage na Patoranking. Namba 3, msanii mwenye utajiri mkubwa Afrika Mashariki. Tukiachana na utajiri wa pesa, utajiri wa watu au wafuasi. Diamond Platnumz kwenye mitandao yake ya kijamii ndio msanii mwenye wafuasi wengi kuliko wasanii wote Tanzania na Afrika Mashariki, ambapo Instagram pekee ana wafuasi milioni 9,900,000. Facebook ana wafuasi zaidi ya milioni 2,900,000. YouTube ana wafuasi ama subscriber zaidi ya milioni 3,700,000. Twitter ana wafuasi zaidi ya 880,000. Idadi kubwa hiyo ya watu wanaelewa anachokifanya Diamond Platnumz na wako tayari kumtetea kwa gharama yoyote. Ndio maana hata kwenye timu zinazoanzishwa na mashabiki wa muziki, timu zake huwa na wafuasi wengi zaidi kuliko timu za wasanii wengine. Namba 4, Diamond Platnumz ndiye msanii anayeongoza kwa kuwa na watazamaji wengi zaidi barani Afrika kwenye mtandao maarufu wa YouTube, akiwa ametazamwa zaidi ya mara bilioni 1 na milioni 20. Namba 5, kwa Tanzania, Diamond Platnumz ndiye msanii pekee aliyewahi kufanya show kubwa zaidi iliyoitwa Diamonds Are Forever iliyofanyika Mlimani City, ambapo aliuza tiketi zaidi ya 1500 kwa kiingilio cha 50,000 pesa taslimu za Kitanzania. Namba 6, Diamond Platnumz ndiye msanii pekee aliyewahi kushuka uwanjani na helikopta, ambapo kwa kipindi hicho cha mwaka 2012 ilikuwa sio kitu cha kawaida kwa msanii kushuka na helikopta. Lakini nje na kushuka na helikopta, alijaza watu zaidi ya 10,000 kwa kiingilio cha shilingi 20,000 pesa taslimu za Kitanzania. Namba 7, mwaka 2019 Diamond Platnumz aliweza kutumbuiza kwenye sherehe za ugawaji wa tuzo za mpira za AFCON na kutembelea makumbusho ya FIFA huko Uswizi. Namba 8, Diamond Platnumz ndiye msanii pekee aliyeanzisha tour yake ya kusherekea miaka yake 10 ya muziki, ambapo show yake ilikuwa na watu wengi kiasi cha watu kuishindanisha na tamasha kubwa la muziki la Fiesta hapa nchini Tanzania. Tafadhali subscribe sasa na tupe maoni yako hapo chini kwenye comments.